Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza duniani kwa ujumla. Leo kuna moja ya kitu ambacho kimejitokeza katika kiwanda cha burudani nchini Tanzania, imekuwa ni surprise kwa watu wengi sana, wapenda burudani, lakini pia wafuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava. Leo wamefanyiwa bonge moja la surprise ambayo huenda hata hawakuitarajia. Hata mimi pia sikutegemea kama leo ningeamka ama siku ingeisha ningekutana na habari hii, na hii inawahusu wafuasi na mashabiki wote wa WCB Wasafi, yani Classic, Wasafi Classic Baby, ambao kiuhalisia leo kupitia CEO wao Diamond Platnumz ameweka habari ya kushangaza, unasema kusurprise watu wengi kidogo leo, wengi hawakutarajia. Tunafahamu kwamba Mbosso Khan ama Malo Mbosso Mshedede ni mmoja kati ya waandishi wazuri sana katika kiwanda cha Bongo Flava. Ana uwezo wa kutunga na kuandika nyimbo katika hali ya ufasaha sana. Tunafahamu ameandika nyimbo nyingi zenye nguvu, lakini pia hata Oka inayopatikana katika EP ya Diamond Platnumz inasemekana ilikuwa ni ya kwake. Hata Diamond mwenyewe alithibitisha hilo, na hii ikawa ni sehemu kubwa ya topic kwamba kumbe hii nyimbo mwandishi alikuwa ni Mbosso na imefanya vizuri sana. Wakati huo huo nakukumbusha kwamba familia ya WCB ilikuwa ni kubwa enzi hizo. Tulikuwa na Richard Mavoko hayupo, akaondoka tena Diamond, kwa Diamond Platnumz akaondoka bwana Harmonize na kwenda kuanza maisha yake, japo hakukuwa na amani kubwa sana. Na saizi tunashuhudia Rayvanny Vanny Boy ndani ya mwaka huu naye akijitenga na recording label hiyo ama kambi hiyo ya muziki. Sasa hii imekuja kuwapa watu maswali mengi sana, huku Wasafi wakibakia Zuchu, Lava Lava pamoja na Mbosso Khan Mshedede. Sasa leo hii kupitia ujumbe alioandika Diamond Platnumz imeonyesha dhahiri kwamba imekuwa ni sehemu ya bwana Mshedede na yeye kuwa ni zamu yake safari hii. Moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza wengi ni hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz leo kuhusiana na Mbosso. Kwanza kabisa, ukipita katika ukurasa wa Diamond Platnumz aliandika ujumbe ambao kiuhalisia wengi uliwaacha na midomo wazi. Kwanza kabisa aliweka video ambao yeye mwenyewe Diamond Platnumz anaimba na akaandika ujumbe huu: kiukweli sikutakiwa kupost, ila tu kiubinadamu kukaa na jambo kwa muda jamani, inataka moyo. Kiufupi, extended playlist yani EP ya Mbosso iko njiani na ina mawe kweli kweli. Kiufupi, huu mwaka anaufunga yeye. Ukiacha huyu hapa ni moja, hii ni moja ya ngoma zipo humo. Hashtag yataniua, fakamtag Mbosso Khan. Watu wengi wakawa support hapa, wengine wakaacha comment akiwemo Mrisho Mpoto ambaye nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe master kabisa. Mose Iyobo akasema hapo kwenye kijini bro wanakuaga kama marafiki hivi. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo amevifanya leo Diamond Platnumz. Uncle Shamte akamwambia nuksi sana EP, lakini Mbosso mwenyewe akasema kakupenda kampenda babako, kampende babako, si unapenda kampende dadako, yataniua. Diamond Platnumz akasema hebu achia hiyo EP bwana, mwisho tuvujishe, utununie, utake kujitoa Wasafi. Mose Iyobo akasema kama nilivyokueleza lililosemwa awali. Hakuishia hapo Diamond Platnumz, baadaye akaja akaweka ujumbe mwingine tena ambao huu ali screenshot baadhi ya zile shots ambazo ni suggestions, lakini pia shots ambazo zimepostiwa kwenye original audio, lakini akasindikiza na caption inayosomeka hivi: imagine yani nyimbo haijatoka bado, eti teaser tu ina video challenge zaidi ya 60,000 ndani ya siku tatu.
Nikamwanga haka kakandengereko. Haya, tutolee hiyo EP basi yaishe Mbosso, au tuambie ni tarehe ngapi itatoka rasmi. Huyu hapa. Na hapo aliweka ile promo ambayo inaendelea kwa sasa ya Mbosso ambayo ali promo kuhusu wimbo wake wa huyu hapa huyu, ambayo ni ngoma imeenda sana sana sana, lakini bado haijatoka official. Kwa hii ni nyimbo ya pili inaonekana ama inaelezwa kuwepo katika EP ambayo tunatarajia kuiona ya Mbosso. Mbosso mwenyewe akaja kucomment kwa Diamond Platnumz kwamba da, unajua kushikilia bomba siwezi. Nasema unajua kushikilia bomba siwezi, nitapiga simu moja kwa Kimiando azimwage usiku huu. Akamtaja hapo, ina maana ni moja kati ya managers ambao wanahusika na yeye na Mbosso Khan. So hii imekuja kutupa taarifa ya moja kwa moja kwamba huenda siku za hivi karibuni Mbosso Khan Mshedede akaachia EP. So ni zamu yake kutoka Wasafi, na nikukumbushe tu hivi karibuni pia alitangaza ujio wa Mbosso Khan USA Tour ambayo itaanza Novemba 25 mpaka Disemba 16, ikiwa ni sehemu ya tour yake ambayo Mbosso anaenda kuifanya katika mji tofauti tofauti ya nchi ya Marekani. So ni show ambayo anaenda kuifanya katika miji hiyo tofauti tofauti, lakini ikiwa inamfungulia milango Mbosso Khan kuwa ni sehemu ya yeye kwenda kimataifa zaidi. Wengi tunafahamu kwamba ubabe, ubora na nguvu ya Mbosso ipo katika uandishi wake wa mashairi ya mapenzi, na ndiyo maana kwa kiwango kikubwa sana amekuwa ni rafiki mkubwa wa wanawake, amekuwa ni rafiki mkubwa wa wasichana. Wengi wamekuwa wakivutiwa zaidi na uandishi wa Mbosso. So hii kwenda Marekani inakuwa si jambo la siku moja, ni utafiti uliofanyika kwa muda, na ikiwa ni sehemu ya wao kudhihirisha ama kuonyesha wazi kabisa kwamba walijipanga na wanajua ni nini wanachokifanya. So hongera Mbosso Khan na hongera Diamond Platnumz. Tunamfahamu Chibu Dangote kwenye upande wa promotion. So hii inaweza ikawa ni kubwa kutokana na promotion vile ambavyo huwa anaifanya. Na kitu ambacho tuende mbele turudi nyuma na lazima tunatakiwa kuwapongeza WCB ni uwekezaji mkubwa katika projekti zao, maandalizi makubwa kabla ya kufanya tukio, na moja kati ya vitu ambavyo wanajivunia ni kushikilia maono yao. So hongera kwao, tunaamini inaweza ikawa ni EP kali. Tunafahamu kwamba hii itakuwa ni extended playlist ya Mbosso ambayo kwa mwaka huu huenda ikawa kubwa zaidi mara baada ya album yake ambayo aliachiaga miaka miwili iliyopita nyuma, Definition of Love, ambayo kiuhalisia nayo iliuza vizuri sana. Hii ni Hatua TV. Nini maoni yako juu ya hiki alichokitangaza Diamond Platnumz? Tunafungaje mwaka na Mbosso Khan? Acha comment chini hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Kushare ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema zaidi. Kwa Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV.